KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hello, it's KASACO Media. Karibu sana. Leo nakupa update ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mwanadada wetu, mchekeshaji mwenzetu, Mtanzania mwenzetu ambaye anaitwa jina lake Asma amefungua duka lake jipya lake supermarket. Kuna kila kitu, yani kwa Kiswahili duka la nafaka ambalo limewekwa kisasa zaidi. Lakini pia wengi walikuwa na jaji kwamba anawezekana Asma bwana anaolewa. Kwa sababu rafiki yake kipenzi wa karibu Machanja alikuwa anasema bwana harusi yetu, bi harusi wetu, lakini wengi walikuwa bado hawafahamu nini ambacho kinaendelea. Kikubwa KASACO Media tunakusanikia kwamba mwanadada mwenzetu mchekeshaji mkubwa wa Tanzania anaitwa Asma amefungua duka lake linalopatikana pale Sinza Vatican. Anauza vitu tofauti tofauti ikiwepo mchele na mambo mengine mengine mengi. Hakikisha unasogea sogea, lakini usiku wa leo kuna wasanii mbalimbali ambao wamewaalika kwenye siku hii. Kuna watu maarufu wamewaalika na watu wakaanza kujaji kwamba Asma anaenda kuolewa bwana. Watu wakasema awali kamwe anarudi katika system. Lakini wengi tulikuwa tunatamani kufahamu nini ambacho wametuletea kwamba Asma Day ilikuwa ni kitu gani ambacho kikubwa, lakini tukaona pia kuna sare ya vijora, vijora vimeuzwa na tumeona kwenye mitandao vitu ambavyo vinaendelea. Lakini kikubwa ni kufungua duka lake la nafaka kama supermarket, na pia tunampongeza sana kama sisi kama timu KASACO kwamba tunamtakia kila la heri. 2026 ameianza vizuri kama mwanatasnia wa upande wa uchekeshaji. Lakini pia tuwape shout sana vijana ambao wanajipambania ndoto zao kama Asma. Hakikisha basi 2026 unaianza kibabe kama mchekeshaji huyu anaitwa Asma, anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini nimeona watu mbalimbali wakimpongeza kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba ni jambo kubwa ambalo amenifanya, ni hatua kubwa, pia anaweka chachu kwa vijana. Basi kama sisi KASACO Media sisi tunakupa hiyo update ya siku ambayo inaendelea huko jijini Sinza, Dar es Salaam, mambo yake mwele mwele mwelele, yani huko Sinza ni vitu ambavyo vinaendelea kama kawaida. Hii ni KASACO Media, endelea kutufuatia kutoka katika mitandao yetu ya kijamii yani Facebook, Instagram pamoja na X kwa jina la KASACO Media. Jina langu naitwa Nice Godfrey, endelea kutazama KASACO Media. Bye.
Biashara ambao limekuwa ushauri wangu wa kila siku kwako. Kila siku, sio kwako tu, hata kwa mchekeshaji yeyote ambaye amefanikiwa kufika katika hatua. Kauli yangu ni moja: create brand, do business with that brand. Usi create brand ili usifiwe mtaani. Jenga brand yako, ifanyie biashara. That's the only way. Na hii hatua uliyoianza inawezekana ikawa ni ndogo kwa mtu mwingine, lakini kwako don't take it for granted. Kwanza kabisa, ili watu wawe proud na wewe, be proud of yourself. Ili watu waweze kuipokea, pokea kwanza wewe. Be so excited about your business. Yaani usiende kinyonge. You have started big and you go big. Kutoka hapa na kwenda mbele hauendi kawaida. Mungu anazibariki hatua zako. Kwa hiyo hatua uliyopiga anaibariki kwenda kwenye hatua nyingine. Hii sio hatua ndogo kwa mtoto wa kike na ni hatua kubwa kwa mtoto wa kike as well. Kwa mimi naamini ukitaja watu watatu ambao they are always on your side regardless, no matter what, I am here. And you know that 100%. So I'm always here. Always, always 100%. You know me, one call away. Nipo. Nitafanya everything that I have to do. Unajua nilikuwa na tiketi ya kwenda Mbeya nikakwambia nitaahirisha kwenda Mbeya for your business. Yani lazima niwepo. Ni yani I'll cancel everything kwa sababu mimi naamini you need more support, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa hawajui umebeba mzigo gani nyuma yako. And watu wanaojua wanakuwa proud zaidi kwa hii hatua unaipiga. Hongera sana and I'm very proud of you and I'm sure we're going big more than this. Ndio? Wewe ni superwoman kweli. Yaani sio kitu chochote, ndio? Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuja. Sasa tumeshajua biashara hii hapa. Kuna kitu kimoja kizuri sana nataka kufanyia pale nje. Watu kufanya shopping leo. Watu kufanya shopping leo. Nimeharibu. Watu wanakuambia, "Yaani, hawajui walikuwa wanafanya nini."
Kama watu ambao hawapostigi status. Ai, na siku akiposta na kupostia when you see me on the mirror, kaneno tu hapo afu hiyo. Ai, eti Ijumaa pia na kupostia happy Sunday. Yani kuna habari fulani hivi za mambele kuna unazijuaga kwenye akili, yani ambazo nyinyi wabongo hamzijui. Akipost unaanza kufuatilia hii nini?
Kuna mtu anaposti kakidoti tu pa. Itaposti chochote huyo. Yeah. Choka mimi. Posti.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.